Kutana na Hamilton Naki. Ni miaka 1940 nchini Afrika Kusini, wakati ambapo taifa hilo bado likitawaliwa na watu weupe. Hamilton Naki hana budi isipokuwa kufanya kazi ya kutunza bustani katika chuo kikuu cha Cape Town, miongoni mwa kazi chache wanazoruhusiwa kufanya watu weusi. Siku moja akaitwa kumsaidia daktari wa moyo Goetz anayehitaji usaidizi katika maabara ya chuo hicho, bila ya kujua kwamba kazi hiyo itakuja kubadilisha maisha yake. Dr. Goetz alimwamini sana Naki katika kazi yake na kuamua kumpa majukumu makubwa zaidi. Alimfunza kupasua wanyama pamoja na kumruhusu kusaidia katika operesheni za kupandikiza mioyo na maini ya wanyama hao. Licha ya taifa hilo kuongozwa chini ya utawala wa ubaguzi wa rangi, Naki alibahatika katika mazingira hayo ya maabara. Naki alianza kufundisha wanafunzi ubunifu wa upasuaji na wengine baadaye kuja kuwa madaktari wa upasuaji. Pia alipata fursa ya kufanya kazi pamoja na Dr. Christiaan Barnard. Na mwaka 1967, Barnard alifanya upasuaji wa kwanza ulimwenguni wa kupandikiza moyo kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine. Naki hakuhudhuria upasuaji huo licha ya uvumi unaosema alihusika. Hata hivyo, kabla ya kufa kwake alitunukiwa tuzo kadhaa kwa mchango wake.